Hii ya kamati ya fedha kwa wajumbe wa baraza lako. Kwanza tukianza na kikundi, kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza tutoe ufafanuzi wa kikundi hicho, katiba yao inasemaje na utaratibu ukoje. Sisi kama halmashauri tuliwakopesha mtambo wenye thamani ya milioni 59, lakini tuliwakopesha mtaji wa milioni 16 kwa sababu ule mtambo peke yake kusimikwa pale ulikuwa hauwawezeshi wao kufanya biashara. Kwa hiyo tuliongeza milioni 16 kama mtaji. Marejesho yao yalitakiwa yawe ya miaka mitatu ambayo ni miezi 36. Kila mwezi walitakiwa waturudishie milioni 1,527,000. Na walitakiwa waanze kurudisha marejesho Januari mwaka huu. Ndio rejesho lao la kwanza litakiwa lianze. Tukumbuke hizi milioni 32 zinazosemwa, kwa sababu mimi nimekifuatilia kwa karibu kile kikundi. Hizi milioni 32 zinazosemwa hazionekani zirejeshwe. Milioni 16 zilikuwa haziwatoshi kufyatua hizo tofali 20,000 kama mtaji wao. Kwa hiyo ina maana walipokuwa kila wakifyatua tofali wakilipwa wananunua material kwa ajili ya kuendelea, na ndio maana mwisho wa siku walibaki na kwamba wanadai milioni 8. Nafikiri milioni 8 ndio ilikuwa faida yao kwenye tofali zote walizofyatua zile 20,000. Sasa changamoto imekuja kujitokeza wapi? Mwezi Januari walitakiwa warudishe milioni 1,527,000, lakini waliturejeshea shilingi 400,000 tu. Baada ya mwezi Januari kushindwa kurejesha, mwezi wa pili, baada ya kupata taarifa kutoka idara ya maendeleo ya jamii kwamba hawajarejesha, nilikuwa mtu wa kwanza kuwaita kile kikundi wote kwa pamoja kujua changamoto gani wamekutana nayo mpaka wanashindwa kurejesha hizi fedha. Lakini hawakuwa wawazi. Walichoniambia, mkurugenzi, tumesupply tofali halmashauri ya wilaya ya Momba, tunaomba, tunadai fedha zetu. Zile fedha zinalipwa na Wizara ya Mifugo nafikiri na Kilimo. Tunaomba tukipatiwa zile fedha tutaleta marejesho yote kwa mkupuo. Hiyo ilikuwa ni sentence yao ya siku ya kwanza baada ya kukutana nao. Lakini nikawapa kazi watu wangu wa maendeleo ya jamii waendelee kuwafuatilia kwa ukaribu. Wakati tunaendelea, pakatokea fununu ya kwamba fedha wamelipwa, ndio hizi milioni 32 ambazo zinaongelewa, ambazo hatukuziona kwenye benki statement yao ya kikundi. Kwenye benki statement ya kikundi ilionekana wameingiziwa shilingi milioni 5 kama sikosei tu, ambayo ilionekana ile hela ilitoka moja kwa moja na kuongezea mtaji pale kwenye kufyatua tofali. Tukaenda mbali tukawaandikia barua na kusudio la kuwanyang'anya mashine kama watashindwa kurudisha marejesho kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri kamati ya fedha ilijionea ile hali halisi iliyoko pale. Na hatua zilizochukuliwa ni kwamba yule kijana alikamatwa, alipelekwa polisi ili aweze kusaidia, na nafikiri idara yangu ya sheria na OCD la hela walikuwa wanashughulika na hilo jambo. Kuna nyaraka wanazitafuta, watatupa taarifa nzuri ya mwenendo wa nini kifanyike kwa yule kijana ili hizo hela tuweze kuzipata.
Hivi vikundi vinafika mahala mpaka vinatuchafua sisi, lakini wapo wahusika wanaoendelea kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaiona hii picha, tuna vyombo vingi sana vinavyosimamia hivi vikundi, lakini sasa mpaka kikundi kije kifikie hatua hii, kunakuwa na nini hapa katikati? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka kushauri, pamoja na kwamba wenzangu wanasema kwamba lirudi huko wakaendelee kulichunguza, lakini kuna kujiuliza mara mbili mbili sana kwamba hiki kikundi kama kweli kilikuwa ofisi ya mkurugenzi na natuhakikishia hapa kwamba walisema watakisimamia kwa ukaribu sana, yaani mpaka kikundi kija kifikia hatua ya kurejesha 400,000 tu kutoka sijui milioni ngapi huko, watu wanalipana fedha kwenye nini, kwenye akaunti za watu wengine, kuwe kimya tu, kunakuwa na nini hapa katikati? Mimi natumaini kwa kuwa mkuu wa mkoa ni mweledi sana na najua anapambanua mambo mengi sana, hili atatusaidia.
Ninaamini hata kwa maelezo ya mkurugenzi wetu inaashiria kabisa hiki kikundi fedha yetu haipo mahali salama. Huo ndio ukweli. Na sasa kwa sababu ni taarifa ya ukaguzi wa miradi mmeileta kwetu, na jukumu letu ni kuona kilichopo kwenye hiyo taarifa, tunaweza tukakiridhia au tusikiridhie. Mimi binafsi nisiwe na maelezo mengi, taarifa hii siipokei, irudi huko ili tuzitafute mamlaka zinazoweza kutuletea sura iliyo njema juu ya usalama wa fedha zetu tulizowekeza kwenye hicho kikundi. Kwa binafsi sipokei.
Wakati tunapewa maelekezo kwamba labda tuangalie namna njema ya kutoa mikopo mingi, yani kutoa fedha nyingi, Kwa kikundi kimoja ili iwe na tija, inawezekana wataalamu wetu hawa chini labda hawakuelewa lengo la serikali. Jeshi la polisi mmehusika kwenye kumchukua huyo bwana eh?
Tayari tumeshaanza mchakato.
Mchakato. Mimi neno mchakato tu waga silipendi. Kaa chini. Mchakato tu ndio waga sitaki. Kwa sababu ukisema mchakato manake ni swala. Litatoka pa mchakato kuna kicho mchakato, miezi mchakato, mchakato. Mimi sitaki kusikia habari ya mchakato. Pale tayari kumeshaliwa fedha pale. Kwa hiyo habari ya mchakato mimi sitaki. Iko cha kwanza. Cha pili, mtu wangu wa sheria yuko wapi? Sheria. Ah, uzuri kumbe ni wewe Keti. Unanijua. Mimi habari ya vitabu na vifungu fungu vile vile sana sivitaki. Nataka fedha. Vifungu vifungu hivi. Sijui kilipita kilipita, turejee hapa na hapa, nataka fedha. Wale wameshavunja makubaliano. Kwa tafuteni namna njema ya kufanya. Habari pia mmelipeleka sana jambo, si limepelekwa hapa. Nikigundua hilo nitajua kuna mwenye interest hapo, mjue ni nani. Na uzuri RSO yuko hapa. RSO naomba hilo swala ulichukue. TAKUKURU naomba hilo swala ulichukue, utazame kwa jicho la tatu kama ndani kuna viashiria. Hiyo fedha hicho kikundi itakuja kuvuruga watu. Maana mnanijuaga mimi nilipokuwa na gubu sina dogo. Sina dogo kabisa. Kwa sababu nilikuwa nategemea tuone huku mambo yamekuwa vizuri ili sasa tuweze kupata fedha nyingine, tuwashawishi tena waheshimiwa hawa madiwani kwamba kuanzia leo hatutatoa milioni 2, tunatoa kuanzia milioni 20 kwenye vikundi. Lengo lilikuwa nini? Pale tuone sio vijana wale watano sita, toka tuone pale baadaye linakuwa likiwanda lile. Milioni 55 sio hela ndogo. Ninaelekeza tena na nimesema mpaka ifikapo tarehe 20 mwezi wa Juni ripoti ziwe mezani kwangu. Katibu tawala, nafikiri hilo unalo, nilishakwambia na kusisitiza tena. Ninataka majina ya vikundi chechefu vyote, lakini na walio wadhamini. Yaani kwenye hiyo koramu ije jina la kikundi chechefu, mkopo waliopewa, walichorudisha, ambacho hajarudisha na aliyedhamini kile kikundi. Ili kabla sijatafuta chechefu nimtafute aliyedhamini aniambie wale watu wake wako wapi, tunataka fedha zetu.